Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe mbinu za kuweza kujitayarisha kwa ajili ya vita ya kiroho ili uweze kushinda kirahisi. Watu wengi hapa duniani tumejikuta ni watu ambao ni wahanga wakubwa kwenye vita ya kiroho. Lakini ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20, anakuambia hivi kwamba vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome. Sasa nataka uangalie, je, mtazamo wa ulimwengu wa vita ukoje na Yesu amejipangaje sisi kutubadilisha? Linapokuja swala la vita, vita ipo ulimwenguni ambayo ni ya kiroho zaidi kuliko ya kimwili, ambapo shetani anafanya kila mbinu kutupa uovu, anafanya kila mbinu kuleta magonjwa, kuleta umaskini, kuleta misiba, ili kusudi lile la Mungu kwenye wanadamu liweze kuzuiwa. Kwa hiyo usipoweza kusimama kuwa tayari kupambana kiroho, ina maana kuna matokeo makubwa sana yanaweza yatokee kwenye maisha yako ya kuweza kumkwepa maisha matakatifu ya Mungu na kuanza kuishi maisha ya njaa na kumweneza shetani kwenye maisha yako. Lazima tujifunze maisha ya Yesu Kristo na tabia yake na jinsi alivyoweza kushinda ile hali ya njaa. Shetani anamwambia kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza hilo jiwe kuwa mkate. Lakini Yesu akasema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Hii inatufundisha nini? Shetani ana kila mbinu ya kuweza kutengeneza ile haja ya chakula, kutengeneza ile haja ya umaarufu, kutengeneza ile haja ya kumjaribu Mungu na kujiona wewe una nguvu zaidi ya Mungu, hivyo kutengeneza maisha ambayo hayatompendeza Mungu. Ukipiga picha watu ambao sasa hivi wanaasi, watu ambao wanaishi maisha yasiyompendeza Mungu, watu ambao wameamua kuishi kama wanyama, ni wale watu ambao wanaona vitu vya duniani vimepata nguvu, vinaonekana ni vya thamani kuliko hata uwepo wa Mungu kwenye maisha. Kwa kama Mkristo, ni mambo gani ya kuzingatia? Lazima tujue kwamba maisha ni zaidi ya kila kitu. Ndio maana Yesu akasema kwamba si maisha ni zaidi ya mavazi, maisha si zaidi ya chakula. Akiwa na maana gani? Kwa nini Yesu aliamua kutuambia kwamba maisha ni zaidi ya chakula? Kwa sababu anajua Wakristo wengi wapo tayari kuacha maisha yao, kuteketeza maisha yao kwa sababu ya chakula. Lakini pia akasema hivi kwamba mwili si bora kuliko mavazi, kwa sababu kuna watu wako tayari kupoteza miili yao kwa ajili ya vitu. Mfano hao watu ambao unakuta wanajiuza, wanauza miili yao ili wapate pesa au wapate mavazi au wapate vitu ambavyo havitoweza kuwasaidia kokote. Ndio maana ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20, Mungu anakemea na kusema hivi kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa hiyo tuitumie kwa hekima ili tusije tukajitenga na uwepo wa Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 11:12 anakuambia, na tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huuteka. Lazima uwe tayari kuuteka kiroho na kutembea katika neema ya Yesu Kristo. Lakini kitu kingine cha kuelewa, lazima ujue kwamba kanisa ni meli ya vita, sio tu meli. Ikiwa na maana gani? Unapoanzisha huduma au unapokuwa kama Mkristo, lazima ujue umetangaza vita dhidi ya nguvu za giza. Shetani hatochoka na kamwe hatoacha kufuatilia maisha ya watakatifu. Unachohitaji ni kujua kwamba Yesu alishakushindia. Kwa hiyo hata ukiwa unapambana naye, haupambani wewe, bali anapambana Yesu. Unachohitaji ni kuwa mtiifu, kuwa mwaminifu na kuwa tayari kutoteteleka na kutoogopa. Ukisoma kitabu cha Mathayo 16:18 anakwambia, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu halitoishinda. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu halitoishinda. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kanisa ni vita. Kanisa linahitaji kuishinda vita ya kiroho, kwa sababu kumbuka, kwenye maisha yako hapa duniani, ndani ya maisha yako kumbuka kuna adui anayetaka kukuangusha. Ndani ya maisha yako kumbuka, kila siku kuna vita ya kiroho inayotaka kutesa maisha yako na kukufanya uwe ni mtu ambaye utateketea na hautofika popote na unakwepa kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo ili kusudi la Mungu liweze kutimia kwenye maisha yako, lazima uwe tayari kuishi maisha ya wokovu na kushinda kuzimu na kuishinda kaburi na kuyashinda mapepo, kuyashinda maovu na kuwa tayari kuondokana na mambo yasiyofaa. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ukielewe kama Mkristo, lazima ujue kwamba vita vimeshinda. Vita vipo vinakuja, lakini bado vinaendelea. Nikiwa na maana gani? Inawezekana utashinda, lakini jua huo sio mwisho. Vita inafanyaje? Inaendelea. Ndio maana ukisoma kitabu, napendaga ni kuelekeza hivi, ukisoma kitabu cha Isaya 54 anakuambia hivi kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaonena juu yako kuwa ni mkosa utahukumiwa kuwa ni mkosa. Inaonyesha nini? Kwamba kila silaha inaonyesha maisha ya kila mwanadamu, lazima silaha zitakuwa zinatengenezwa usiku na mchana ili kuzidi kuangusha. Na hakuna hata siku moja utasema sasa nimeshaomba niko salama niache kuomba. Hapana. Unavyotakiwa kujua kwamba kwenye safari yako ya hapa duniani ni vita isiyokwisha mpaka unaondoka duniani. Ila ukiwa na Yesu uko kwenye upande wa ushindi, ukiwa kwa shetani jua upo kwenye upande wa kushindwa. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19 anakuambia kwamba watashindana lakini hawatoshinda. Kwa hiyo inaonyesha vita ipo inaendelea, lakini bado utashinda. Lakini pia Kumbukumbu la Torati 28:7 inakwambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Inaonyesha watazidi kuja, lakini Mungu atakushindia na hakuna mkono wa adui utakaoweza kukuangamiza. Lakini pia ukisoma Waebrania 2:8 anakwambia umevitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakuacha chochote ambacho hakikuwekwa chini yake. Labda sasa bado hatuoni vitu vyote vimewekwa chini yake. Muda mwingine sisi tunakuwa hatuoni, lakini Yesu alishamaliza kila kitu. Lakini pia kitu kingine ambacho unatakiwa ujue kama Mkristo, lazima ujue kwamba wewe ni mwanajeshi, sio mlokole. Wewe ni mwanajeshi na sio mlokole. Watu wengi tunahisi ulokole ni kutulia, kula bata, kuenjoy. Lakini wewe ni mwanajeshi. Unapokuwa hapa duniani, lazima ulishinde kila pambano linalokuja kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni vikwazo, lazima uwe tayari kuvishinda. Kama ni dhambi, lazima ulishinde. Kama ni chochote kile ambacho kinataka kukuangusha, lazima uwe tayari kukishinda. Ndio maana walokole wengi sasa hivi wanateseka, wanaumizwa, wanahangaika. Umaskini umekuwa, kukata tamaa kumekuwa, uchoyo kumekuwa, magonjwa yanaandama, wivu, pombe, pornography, mambo ya uasi yanazidi kutawala kwa sababu hatutengenezi mazingira ya kivita ya kuyashinda, bali tunahisi tukishaokoka basi kila kitu kitaondoka. Hapana. Tunachotakiwa ni kujipanga, kuwa tayari kusimama kinyume na kila mitego ya Ibilisi ili tuweze kumtangaza Kristo kwa roho na kweli. Nataka nikuulize hivi kwamba ni lini utaanza kuamka, kupambana, kuomba bila kukata tamaa? Ndio maana ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18 anakuambia ombeni bila kukoma na mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Wakristo leo tukianza kubadilika na kuwa tayari kuomba, kupambana, na kupa uhakika tutapona, na kupa uhakika tutotawaliwa na tamaa tena, bali tutaishi maisha ambayo Yesu alituahidi akasema kwamba Tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, na hayo yote mtazidishiwa. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kujifunza ni kwamba vita dhidi ya adui ni kweli na ipo. Na kumbuka, adui yupo ili akuangushe. Ndio maana ukifuatilia vizuri maisha ya Samson, Wafilisti walikuwa wakitafuta kumuua, na hapo ndipo akaweza kumtumia mke wake Delila ili waweze kumwangamiza. Kwa hiyo maisha ya hapa duniani utatafutiwa kila chochote kijacho ili kusudi uanguke. Ndio maana ukifuatilia Yusufu anataka mke wa Potifa, anataka mwangushe. Lakini chukulia mfano wa kina Daniel, chukulia mfano Daudi, anataka kuangushwa hata na Sauli mwenyewe, hata na Goliati. Kwa hiyo maisha hapa duniani lazima uwe tayari kutokubali kuanguka, na wakati Mungu alishakutangaza wewe ni mwanajeshi hapa duniani. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kujua ni kwamba vita vya kiroho havina dalili za kimwili pekee, lakini pia na ngome za kiakili. Usipokuwa makini, adui atakufunga kiakili ili usiweze kufika popote hapa duniani. Watu wengi wanahisi labda vita ya kiroho itashambulia mwili, labda utapata ugonjwa, njaa, labda ubaguzi wa rangi, labda utapata uraibu na matendo yasiyofaa kama Wakorinto wa pili 10:3 inavyosema. Lakini pia una uwezo wa kufungwa kiakili usiweze kufika popote. Unaweza ufungwe kiakili umwasi Mungu. Unaweza ufungwe kiakili usifanye maamuzi sahihi kwenye maisha na wewe uje kuteketea. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili 10:4-5 anakuambia silaha tunazopigana nazo sio silaha za ulimwengu huu, ni kinyume chake, wana uwezo wa kimungu wa kubomoa ngome. Tunabomoa mabishano ya kila aina ya majivuno ambayo yanajiinua yenyewe dhidi ya ujuzi wa Mungu, na tunateka nyara kila fikra ili ipate kumtii Kristo. Lazima tuteke fikra ili zipate kumtii Kristo. Watu wengi na Wakristo wengi tunahisi kwamba basi tukiwa tunashambuliwa kimwili hatuwezi tukashambuliwa kiakili. Na asilimia kubwa ya maanguko ya Wakristo wengi ni kwamba tunaposhambuliwa kiroho, yaamini kiakili, ina maana hata maamuzi ya maisha yetu yanakuwa hayako sawa, kwa sababu adui anakuwa ameshatawala akili yetu. Kama ninavyopenda kuwafundisha kwamba mwanadamu amegawanyika sehemu tatu: roho, mwili na nafsi. Na ndani ya nafsi kuna akili, kuna maamuzi, lakini pia kuna hisia. Ndio maana shetani anacheza sana na akili, anacheza sana na maamuzi, anacheza sana na hisia, anacheza sana na mwili. Ndio maana taarifa nyingi zinazoletwa na roho, aidha ni ndoto au maisha yoyote, adui yupo anabadilisha, anatutishia, anazifunga fahamu zetu, na mwisho wa mwisho tunakuja kuishi maisha yasiyompendeza Mungu au ya uasi. Kumbe adui ameshacheza na akili zetu. Ndio maana ukisoma pia kitabu cha Mathayo 28:20 anakuambia, na kwa kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mungu yuko upande wetu, anahitaji atuokoe, anahitaji atukomboe, anahitaji atufanye watu wakuu. Kwa leo tukijifunza kujua Yesu yuko upande wetu, basi hatutoweza kukubali kushikilia uongo wa shetani kwamba sisi ni wahanga na tukaacha kupambana. Mungu si adui yetu, lazima tujue Mungu yupo kwa ajili ya kutuokoa. Kwa hiyo tunapofanya maasi, tuwe tayari kumkimbilia. Tunapotenda dhambi, tuwe tayari kumkimbilia. Tunapoishi maisha yasiyompendeza, tuwe tayari kumrudia na kumkimbilia ili maisha yetu yawe salama. Kwa sababu ukisoma Yohana 10:10, shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Nawapenda sana na kukaribisha katika safari ya kumpenda Mungu na kutoa maisha yako bila wasiwasi kwamba Mungu atakuokoa. Yesu atakuokoa hakika. Amekuwekea Roho Mtakatifu ndani yako. Anza kumwamini, anza kutembea naye, anza kumwona ni rafiki yako Roho Mtakatifu, na kupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Nataka nikukumbushe kitu cha maana hapa duniani ambacho ukichukua hatua haraka. Tuma maombi 12, kwa sababu wote walioenda kwa Yesu Aliwaponya wote. Na unapotuma maombi kwa imani na kwa jina la Yesu, nakupa hakika Yesu atatenda miujiza kwenye maisha yako. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri na vitabu. Watu wengi ambao wanasoma vitabu vyetu na kupokea ushauri wetu, maisha yao yamebadilika. Na wewe ukichukua hatua ya imani, nakupa hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching in Jesus name. Amen.